Mark chapter 4 verse 40. I'm just quoting for the sake of time. How is it that you are not without faith? Okay? In other words, anaanza kuona there is danger hata kwa hawa wanaonifuata wakakosa ile imani. Anauliza, how is it nimetembea na ninyi for the last 3 years na zile kazi mumeona na miujiza mlioona na ishara mlioona, inakuwaje bado hamna imani? Amen. Can we confirm that word in Mark chapter 4? 4. Yeah, it was Mark chapter 4 verse 40, 47 there. Hallelujah. That is a very dangerous trend. If you may be a believer, na Bwana aseme hivyo juu yangu na juu yako. Wewe mfuasi wa Mungu uliyeokoka, imagine Bwana akikuuliza swali kama inakuwaje Maina, by now, how is it umekuwa mtumishi wangu na hauna imani, how? Look at that Mark chapter 4. Yes, it was chapter 4. Verse 40. Verse 40, yes, 40.
Marko mlango wa 4.
Walipoona mawimbi ya bahari, anza 39 ufikishe 40.
39. Akaamka akaukemea upepo.
Akaamka akaukemea upepo,
akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Akaambia nini? Praise the name of Jesus. Notice hata hajaombea bahari, akaiambia bahari. Si ati ameombea bahari. Haleluya. Akaiambia bahari, nyamaza utulie. Nyamaza utulie. Kwa sababu katika maombi, rafiki zangu, maombi yako na mambo mawili. Niliwahi sema siku nyingine. Kuna pati ya maombi kama hiyo tumekuwa nayo tukiongozwa na ndugu Albert. Hiyo adoration, kutukuza Mungu, kumuinua, kumwambia Bwana vile ambavyo ni mwema, ametuokoa, ametutoa katika shimo la giza, ametutoa kwa kifo. Hatukuwa watu sisi, tulikuwa tumekufa na tukazikwa kwenye kaburi ya dhambi, na Mungu ametuokoa. That part is the most important part in the life of a believer. Part ya kushukuru Mungu through adoration. Are we together, Sister Faith? Please, we want to be together. That part where you are worshiping the Lord for who he is, na what he has already done for the salvation of your soul. Hiyo part ya kumwambia, wacha mambo ya mashida, wacha mambo ya sina unga, sina sukari, hiyo wacha kando. Kumwambia Baba asanti, ati ni mimi nitaishi nawe milele na milele is the most important part in the life of a believer. Hallelujah. Now, the second part of prayer ni ya hii sasa. Bwana anatufundisha kuongelesha hali. Si kuombea hali, kuongelesha hali. So after kukuwa na kipindi cha kuworship Mungu na kumpenda, mambo yanapokuja juu yetu ya upungufu wa fedha, wa mahitaji ya nyumba, ya mahitaji ya uponyaji, ya mahitaji ya shida hii kuondoka, ya mlima hii kuondoka na ile ingine, kazi yetu ni kunenea directly kwa hiyo hali, si kuombea hiyo hali. Amen. So kama ni ugonjwa, katika jina la Yesu ninakuamuru mlima huu wa ugonjwa wa saratani, hama. Kama vile Yesu hapa anatufundisha lugha yake. Kama kuna kisirani nyumbani, kutosikizana, ugomvi, chuki, roho hii ya kutoridhiana, ya chuki na kuinukiana na vita katika familia yangu, ninakuamuru ondoka, kuwe na utulivu. You speak directly to the situation. We had the testimony of our sister Carol. She spoke to her situation directly and it worked. Si alitushuhudia hapa? Yeah. So that is not the point. Is now that part of prayer ambayo unaongea kwa hali haitatokana kama wewe si mtu ambaye anapenda mambo ya magoti na kumcha Mungu.
Now the next verse, verse 19, verse 40. Aliposema nyamaza, tulia,
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
upepo ukakoma, kukawa na shwari, kwa sababu yeye ni Mungu na lazima mawimbi, falme zote, principality zote, powers zote, watawala wote wapate kusikia sauti yake. Akiamuru lazima wasikie. Nasi kama wana wa Mungu, nasisitiza, kama wana wa Mungu walio na tabia kama ya huyo mwana wa Mungu, walio na desturi kama huyo mwana wa Mungu, tumepewa kunena kama huyo Yesu na mambo ifanyike. Praise the name of Jesus. Do you believe what I'm saying? Please beg, don't doubt what I'm saying. That is the truth. Hauwezi kuwa mtoto wa Mungu kwa kuitwa tu mtoto wa Mungu na hakuna character na hakuna tabia na hakuna usemi na hakuna action kama ya huyo baba yako alivyo. For what reason now then would you be called a son of God? Amen. So let us learn to speak kama wana wa Mungu. Please don't fear situations. Learn to speak directly towards against the situations. Directly as sons of God. So aliponena kukawa na ushwari. Verse 40. Aha.
Mstari wa 40. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani bado?
Hamna imani bado? If you do you have the English version? Read from the English verse 40.
And he said unto them,
And he said unto them,
why are you so fearful?
why are you so fearful? Ni nani hawa wanaongeleshwa? Watu wa nje ama wale mitume, wanafunzi? Wale wanafunzi, sio? Na wametembea naye sasa kwa muda, sio? Lakini Yesu anasema, why even as at now, why are you fearful as at now? You should be able to have now overcome fear by now. Two questions. Why are you fearful? And the other question is,
How is it that you have no faith?
Yesu anashangaa kama nilivyowaambia. Let me tell you. Kama kuna mambo mawili hushangaza, Yesu hushangazwa na mambo mawili, japo yeye ni Mungu. Japo yeye ni nani? Mambo mawili hushangaza Yesu. Hebu nipe moja nikupe zawadi kidogo. Niliwahi sema kitu kimoja hushangaza Yesu. Kitu moja hushangaza Yesu, japo yeye ni Mungu. Ni nini? Give me that hushangaza Yesu. That I said. Hii hushangaza Yesu sana. What is it? Yes, yeah. Hilda? Yes, Hilda. Yes? Kuamini kisichowezekana. Aha. Say it. Eh? Kisichowezekana. Another, kisichowezekana. Kisichoonekana. Yes. What do we call that in another language? Eh? Kuwa tuna imani. Tengeneza hiyo answer vizuri. Hauko mbali. Kuwa na imani. Uko tu, tumia hiyo sentence kunipa hiyo jibu. Imani? Imani kubwa. Wacha niwabaie soda. Wacha niwabaie soda. Nyinyi na Jerry mtakunywa soda. Amen. Haya, okay. Here. Imani, sema imani kubwa humshangaza Bwana. Si tulipeana tu examples ya imani kubwa. You are blessed. Amen. Imani kubwa hushangaza nani? Give me two people ambao walionesha imani kubwa. Yesu akasema sijawahi ona aina hii. Two example, Caro. The centurion servant. Ama yule askari wa Kirumi. Yesu alisema sijawahi ona imani kama hii. Biblia inasema akashangaa akasema sijawahi ona imani kubwa katika Israeli yote kama hii. Yes, another person ambaye alimshangaza imani yake kubwa. Imani kubwa, eh? Imani nini?
Si imani ndogo, imani kubwa humshangaza Yesu. Who was the other person ambaye imani yake ilimshangaza Yesu? Hiyo si tulirudia mara nyingi. Watu wangu please. Hai. Ama nilikuwa naota nikiwafundisha? Eh? Hiyo si na nikasema huyu kwanza alikwazwa mara tatu na anaendelea kuvumilia kuliko akasirike na agonge mlango aende, anagojea tu. Yes, who is that? Albert. The Canaanite. Hey, tumpigie our brother makofi. Tumpigie Karo makofi. Mwanamke Mkananayo, eh? Alikuwa na vizuizi vingapi? Number one, wanafunzi walisema aondoke, anawapigia nini? Aliondoka? Akakatalia hapo. It is in Matthew chapter 14, I think 15. Jambo la pili, kikwazo cha pili akaambiwa nini? Kwanza ondoka, unatupigia kelele, akakatalia hapo. Jambo la pili akaambiwa nini? There were three things aliambiwa. Eh? Somebody not very sure. Are you not sure? Yes, Caro. Yeye sio taifa moja na Yesu. Yeye ni Mkananayo na Yesu ni Mwisraeli, eh? Na la tatu ambalo linaudhi sana. Linaudhi sana. In fact ni linaudhi sana. Hiyo nafikiri hiyo it was a catchy word. Vile huwezi shika hiyo inashangaza pia. A very catchy word. Hata mtu akikuita hivyo inashangaza sana. My people, what is wrong? Yes, Francis. Sio vema kuchukua chakula cha watoto kuwapatia nani? Sina ni matukano mtu akikuita umbwa is serious. Hallelujah. Sasa ukiambiwa si vizuri kuchukua chakula cha mtoto kuwapatia umbwa. Is there no, si hivyo ni kuitwa umbwa tu. Nyinyi ni maumbwa. That is the truth. Maana Waisraeli wana regard, wanachukua watu wengine wanawaitanga hayo majina. Waisraeli ni watu walikuwa na kiburi yao na wanaita watu wengine kama ni watu mfano wao na tabia zao ni kama za huyo mnyama. Na Yesu mwenyewe anatumia lugha ile Waisraeli walitumia kurifaa watu wengine. Lakini yule mwanamke alienda ama hakuenda? Alibaki mahali pale pale. Yesu akasema hii imani yako ni. So mambo mawili hushangaza Bwana Yesu. Number one, imani kubwa, na jambo lingine hushangaza Yesu ni kutokuwa na imani. Ndio hii tumesoma katika Mark chapter 4 verse 40. Hebu rudia hiyo verse 40. Mark chapter 4 verse 40.
Marko mlango wa 4 mstari wa 44. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?
Mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Why are you fearful? How is it that you do not have faith? Faithlessness, it is something that amazes the Lord. Okay? Are we together, my people? Two things. Na nitawauliza tena next week nione kama you are hearing me. Two things that amazes our Lord. Number one, great faith. Imani kubwa. Ijapokuwa Mungu, Yesu ni Mungu, hiyo humshangaza, inamfurahisha mpaka anashangaa, mpaka anasema aina hii sijawahi ona katika Israeli. Jambo la pili ambalo humshangaa ni how is it unaweza kuwa unanifuata na una imani? Hiyo inanishangaza kwamba umenifuata hiyo time yote na una imani. It's something ambayo mimi Yesu inanishangaza, inashangaza Yesu. Baada ya kuona vile Yesu amefanya katika nyumba hii ya Goshen na kuponya mioyo ya watu na kuponya vidonda vya ndani na kuponya vidonda vya nje na kuponya magonjwa, Inashangaza Yesu baada ya mambo hayo yote, still kuna mtu anaweza sema hapo hakuna roho wa Mungu. Hiyo ni jambo ambalo kabisa linashangaza roho wa Mungu. So tunaona hiyo swali ni jambo ambalo Yesu anauliza, inakuwaje tumetembea na wewe, tumetembea na wewe hiyo time, inakuwaje Tony hata saa hii hujawahi amini what I have? How is it? It is something the Lord himself is being amazed about. Faithlessness on one hand na great faith on the other hand, the opposite of each other. Are we following? So jambo moja ambalo hushangaza Bwana, one side great faith, the other side faithlessness. Okay? Especially kwa mtu ambaye ameokoka, akikosa imani, Mungu anasema, ai, kai kweli, ona riu ndari anyita ũrĩa nyendaga, hata sasa hajawaishika vile na hata sasa hajashika by now. In other words, kwa hiyo mstari Yesu anasema, anawaambia na kwa njia nzuri, hataki kuwachomea picha na kuwaibisha. As long as niko na ninyi, sioni reason yako ya kuworry. Why are you worried? Kwa sababu umeona hali ya mawimbi ya maisha, na as long as niko pamoja nanyi katika hii merikebu, nini inawashangaza? Hiyo kukuwa fearful inaonyesha lack of faith, kama watu ambao ni watu wa mataifa. Wanafunzi wangu today mumebehave kabisa kama watu wa mataifa. Ndiye nauliza.